Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi za siku katika sehemu yetu ya pili. Mpaka wa Kenya na Somalia utafunguliwa kwa muda wa siku 90 ama ukipenda miezi 3 ijayo. Uamuzi huo uliafikiwa hii leo baada ya mkutano wa mawaziri wa usalama na ulinzi wa mataifa haya mawili uliofanyika hapa jijini Nairobi. Kama anavyoarifu mwanahabari Jeff Kirui, ufunguzi wa maeneo ya mipakani utafanyika kwa awamu tatu, ya kwanza ikiwa ni ile eneo la mpaka wa Kenya na Somalia ambalo ni la Mandera na eneo lingine la Belet linalotarajiwa kufunguliwa ndani ya siku 30 zijazo.
Hatimaye mpaka wa Kenya na Somalia utafunguliwa baada ya kufungwa miaka 12 iliyopita. Kwenye mkutano ulioandaliwa mjini Nairobi uliowaleta pamoja mawaziri wa usalama wa mataifa haya mawili, wajumbe wa mataifa hayo waliafikia kufungua maeneo matatu mpakani ambayo yanatarajiwa kuanza kutoa huduma rasmi kwa siku 90 zijazo.
Starting with the Mandera Bulahawa border point, which should be open in the next 30 days. Within another 30 days, meaning 60 days from now, we should be able to open the second border point, which is Liboi Harhar Dobley on the Somalia side. And also 90 days from today, we also hope to be able to open a third border point, which is Kiunga Ras Kamboni in Lamu County.
By working together and leveraging our historical, linguistic, and brotherly ties between our two countries, citizens of both Somalia and Kenya can enjoy enhanced food security, improved infrastructure, increased exchange of goods and services, and overall sustainable, long-lasting peace.
Awamu ya kwanza itaunganisha Kenya na Somalia katika kaunti ya Mandera. Eneo la mpakani la Liboi Harhar Dobley litaunganisha Kenya na Somalia katika kaunti ya Garissa, kisha eneo la Kiunga na Ras Kamboni katika kaunti ya Lamu. Mwaka 2011 Kenya iliafikia kufunga mipaka yake na Somalia kufuatia mashambulizi ya kila mara kutoka kundi la kigaidi la wanamgambo wa Al-Shabaab linaloaminika kuwa na maficho yake nchini Somalia.
I affirm that the government of Kenya will continue to engage with the federal government of Somalia to develop and implement joint approaches and strategies cutting across socioeconomic and security issues in order to stabilize our respective countries and the region to allow socio-economic development of our respective countries.
Excellency, rest assured that Somalia is committed to work with all partners to achieve the common goal of protecting our borderlands.
Maafikiano kati ya Kenya na Somalia aidha yanalenga kukuza uhusiano wa kibiashara na miundo msingi ikiwemo kurahisisha usafiri wa watu na bidhaa.
We have been able to agree to review the arrangements in place to make it easier for our people to move a bit more freely by relooking at the visa procedures to make sure as much as possible we restore free movement of people and make it easy for people to integrate freely.
Kwa mujibu wa washikadau kwenye maafikiano hayo, mazungumzo yanaendelea kufungua eneo jingine mpakani katika kaunti ya Wajir. Aidha, wameafikia kubuni baraza la pamoja la mawaziri wa usalama na masuala ya kigeni linalolenga kuangazia masuala ya usalama na uhusiano wa kibiashara. Jeff Kirui, KTN News.
Wakazi wa eneo la Kimisto hapa ni kwenye